Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine tena SADAKA Network inatoa mwongozo kwa wale wote wanaotoa sadaka zao. Unatakiwa utoe sadaka, na ukishatoa sadaka basi upewe mwongozo, na si jambo geni, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sanaa alaikum ma'rufa fakafiuhu, mwenye kukufanyieni jambo zuri mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u lahu, ikiwa hamkukipata cha kumlipa basi muombeeni dua. Yani ina maana wewe ukishatoa sadaka yako tunatakiwa tukuombee dua kama vile tumekulipa. Manake mtu akifanya jambo jema anatakiwa alipwe, na malipo makubwa na bora zaidi ni mtu kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairu nnas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule mwenye kuwafaa watu. Hakuna mtu bora kuliko huyo. Yani mtu mwenye kuwafaa watu, huyo ndio mbora wa watu. Kwa hivyo tunatakiwa tutoe sadaka na vile vile tupate dua, almuradi mambo yetu yapate kwenda kama yanavyotakiwa. Na kupitia simu yako, watu hivi sasa wameshughulika sana na mambo ya ulimwengu, yani hawakumbuki kabisa mambo ya dini. Mtu anaweza kushughulika na simu yake akasahau kabisa hata kaletwa hapa ulimwenguni kwa sababu gani. Kwa hivyo kupitia SADAKA Network ndio maana mashehe wanakupa mwongozo. Kwa hivyo ukishatoa sadaka yako, tutakutumia message katika simu yako yoyote, sio lazima iwe smartphone. Simu yako yoyote tutakutumia message ya kukupa mwongozo ili upate kufaidika na sisi tufaidike. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
SADAKA Network, njia pekee ya kukuwezesha kushiriki kikamilifu katika shughuli za dini yako.